Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Itoni Ludewa Manda yenye urefu wa kilomita 211.42 inajengwa kwa kiwango cha zege kwa awamu. Hadi sasa serikali imekamilisha sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50 na kwa sehemu ya Itoni Lusitu kilomita 50 kazi za ujenzi kwa kiwango cha zege zinaendelea. Kwa sehemu iliyobaki ya kutoka Mawengi hadi Manda kilomita 98.1 serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu barabara ya Mkiu Liganga Madaba yenye urefu wa kilomita 112 inayounganisha barabara ya Itoni Ludewa hadi Manda na barabara kuu ya Makambako Songea katika maeneo ya Mkiu na Madaba mtawalia tayari imefanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ikihusisha sehemu ya Liganga Nkomang'ombe kilomita 70 na Nkomang'ombe Coal Power kilomita 4.14. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Joseph, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shukrani nyingi kwa serikali kwa kukamilisha kipande cha Lusitu Mawengi na kuanza kipande cha Itoni Lusitu, ambapo kipande kile cha mwanzo kilitumia bilioni 179, cha pili bilioni 90, bado ninaomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Mawengi wakati wanajenga ile barabara kuna wananchi wachache ambao hawakulipwa fidia, wamekuwa wakihangaika sana. Je, ni lini serikali itawalipa fidia wananchi wale ili waache kuhangaika? Na swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kufahamu serikali imejenga barabara nyingi Ludewa lakini haijaweka taa za barabarani. Je, ni lini serikali itakwenda kuweka taa za barabarani hasa maeneo yenye miji ambayo yana wananchi ili mji wetu uweze kuonekana wa kisasa zaidi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kamonga mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa ni kweli walikuwa hawajalipwa na ni kwa sababu zoezi wakati la ulipaji linaendelea hawa wananchi walikuwa hawapo, na nimwombe Mheshimiwa mbunge na wananchi hao waweze kumwona meneja wa mkoa wa Njombe ili aweze kuwapa taratibu zitakazofanyika namna ya kuwalipa wananchi hawa ambao walipisha ujenzi wakati wa mradi huu, hawa wananchi wa Mawengi. Na kuhusu taa za barabarani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema, sehemu zote za wilayani na kwenye miji ama senta kubwa, ni mpango sasa wa serikali kuhakikisha kwamba tunaweka taa za barabarani, na katika mwaka wa fedha ujao nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge moja ya eneo ambalo litafaidika na kuwekewa taa ni pamoja na mji wa Ludewa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.